Mano gari wuod min Opondo wuod Kooko. Eh? Dhako yieng' lonyore bedo. Eh? Jadhako misungu ma karo nindo mane paro siko mane siruaru ten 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 sa nindo oromo. Eh? Donga wero baby na, donga wero baby na.
Nipo katika kitovu cha kupalilia talanta za sanaa mjini Mombasa, ukumbi ulio nyuma yangu ukiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanikisha talanta za uigizaji, kugani mashairi, ikiwemo talanta zingine. Lakini ni changamoto zipi ambazo wanasanaa wa sasa wanakabiliana nazo?
Naam, Little Theatre ilianza ilifomiwa au ilianza mwaka 1947. Mwaka 1952 ndio basi pale wale tunaweza sema wanajeshi wa majini wakafika mahali hapa hivi. Kulikuwa tuko na reli katika huko nyuma kidogo, ambapo waliweza kusema kwamba hii, je, tukitengeneza pahali pa kuonyesha onyesho zetu, katika lugha ya Kimombo wanaita plays. So wakasema je, tukifanya zile ballet zetu na kufanya dance ni inamaanisha kwamba tunaweza kujiburudisha pia. Kwa hivyo baada ya kuchoka kikazi, kwa hivyo ndo wakatengeneza hapa hivi The Royal Fleet Navy Club.
Naitwa Fanis Karemi na mimi ni mwigizaji, nafanya sanaa ya jukwaa. Tukizingatia kama sanaa za zamani na sanaa za sahii, tunaweza pata kuwa kuna influence from the western, sijui kwa Kiswahili, hiyo ni lugha ya Kimombo. Unapata kuwa sanaa ya kitambo ilikuwa authentic. Sahii kuna mambo mengi yenye yameingiliana, kuna tunapata ideas mbalimbali kutoka kwa filamu, kutoka kwa mambo yanayoendelea, na pia urbanization imechangia sana. Huo ndio utofauti, sababu utapata zile ile ya kitambo sana sana ilikuwa tunazingatia ngano, zile stori za kitambo, ngano za kale, vitu kama hizo, lakini kwa sasa ni mambo mengi iko very diversified. Alafu masuala ambayo tunashughulikia sahii katika sanaa mengine labda hayakuwepo enzi hizo.
Nafanya drawing, hiyo ndo kwa sahii nime basic nayo sana. Vifaa mwanzo kuvipata saizi ni expensive. Tuseme kama nimepata nimechora ninio draw moja, nimetumia tuseme nusu ya hiyo material juu pencils huwa kama charcoal natumia ile yote moja na ni moja 1,000.
Hiyo ni changamoto kubwa kwanza kwa sisi wakazi wa Mombasa. Kama venye tu nimesema, art bado haijachukuliwa serious, kwa sababu tukiangalia hizi equipment za kuchorea, kama kuna pencil zinajiita graphite, ambazo hizo si kama hizi ambazo zinauzwa madukani labda shilingi 10, 20. Hapana, kuna pensili ambazo ziko maalum kwa ajili ya kuchorea ambao unaweza tafuta Mombasa nzima ukakosa. Na hizi mambo na art galleries hakuna kama venye wenzetu wa Nairobi wanafaidi hizi vitu. Huku hizi sanaa ambazo zimechukuliwa maanani labda mambo na kudance, drama.
Safari haijakuwa rahisi vile, siwezi nikasema kwamba safari imekuwa rahisi, lakini kitu naweza sema ni kuwa katika sanaa inataka kujituma na pia haitaki mtu mwenye ana give up haraka.
Mafunzo kitu cha kwanza, kaunti ya Mombasa iko na changamoto yake kwa sababu hakuna mafunzo kwa wasanii. Wasanii kuna kitu inaitwa financial discipline. Wakipata 500 waanza kuila yote yote, ndo aenda anunue sijui nini nguo kubwa, amempata mwigizaji mwingine. Kwa hivyo mafunzo ya jinsi financial discipline yako utakaweka ile pesa yako na kuwekeza. Mimi nilisema kuwekeza katika sanaa ni kitu muhimu. Ni vile vile tu kaunti kuwekeza katika sanaa itakuwa ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Utakuwa wanajua wasanii wetu tumewekeza kwa kiasi fulani. So unapata kitu kingine pia fedha. Hakuna mapato, haitoi mapato katika mashirika, haitoi mapato hata Little Theatre County imekataa kusaidia. Kwa sababu gani? Sijui sababu wanazo wenyewe. Kuna kitu inaitwa benchmarking and exposure. Msanii anataka kupelekwa nje na kujua msanii mwenzake anafanya nini. Ndio utakata hata upishi, usipojua, usipopelekwa pale wapishi wenzako wanapika, huwezi pika kile chakula. Unaona vitu kama hizo.
Katika siku za hivi karibuni tumeweza kuona wanasanaa wakitumia sanaa zao kuweza kupasha ujumbe tofauti kwa hadhira au kwa jamii, kuweza kuelimisha dhidi ya masuala mbalimbali kama vile ufisadi Na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Haki yetu, huduma yetu, afya yetu. Hebu subirini kwanza. Sanaa inaelimisha, sanaa ina entertain na sanaa pia ni njia ya kupaza sauti yako ili uweze kusikika. Kwa mfano, kama hauwezi kujieleza direct, unaweza jieleza kupitia sanaa kwa kuigiza. So wakati mwingine tunaigiza tukijieleza kwa viongozi wetu ni nini tunachokitaka.
Tumekuwa na mchipuko wa mambo kadhaa kadhaa katika asasi za serikali, na tumejua kwamba watu wengi, wananchi wengi hawapati information, hakuna public participation. Kwa hivyo sisi tuliamua kwamba sanaa yetu itumike kujumuisha jamii, kuhakikisha kwamba wamejua haki zao. Kama kwa mfano kwa tunatumia sanaa yetu kuelimisha jamii kuhusu ufisadi katika swala zima la afya, ni kwamba afya yetu imezoroteka, hospitali zimekuwa duni. Je, wananchi watafanya vipi? Si lazima wananchi wote waandamane, lakini sanaa yetu inaweza, ile ujumbe ikinakiliwa, ikirekodiwa, ikifika kwa jamii inaweza kuonyesha kwamba jamii inaweza kubadilika. Na hata sisi pia before tubadilishe jamii, sanaa yetu pia inatubadilisha sisi wenyewe kuwa kigezo, kuwa vigezo kwa jamii, kuwa sisi pia tuna fight corruption.
Sana sana nafanya hadithi za kitambo. Huwa nataka yani hii kizazi cha saa hii pia iweze kutambua utamaduni wa kitambo. Kama kuna mambo yalikuwa, unakuta saa hizi hayako, lakini tukifanya kwa usanii, manake huwezi tu uende ukaanza kusema inafaa tufanye hivi, tufanye hivi, hakuna mwenye atakuelewa ama hakuna mwenye atakusikiza. Lakini ukiifanya kwa njia ya sanaa, utakuta mtu anakuwa na ile tamani ya kutaka kujua ilikuwa vipi, ikawa vipi, ikaenda vipi. Ndiposa tukaona ni bora wacha tuzifanye kama storytelling.
Ningeomba zaidi serikali itilie mkazo venye ambavyo wanaweka more effort kwenye football, kwa sababu football na mbio serikali yetu imeweka akili yake yote hapo. Pia naomba ingeweza kufanya pia hivi kwa hizi talanta zingine.
Tunaweza chora kitu tuiweke hata kama kwa museum, kitu yenye kama tuseme picha za traditional, hata watu wenye wanatoka nje, wazungu waje wajionee kwa kuna kitu fulani chenye kilikuwa zamani hakiexist, lakini hivi ndivyo kinafanana. Tunapitisha ule ujumbe kutumia michoro yetu pia.
Bathoth dhako ma chuore osetho ma ok oyudi saa 3 otieno. Kok in jakuo, to in
Hii inaitwa nyatiti. Inacheza wakati wa ceremony, kama tuko na ceremonial, kama tuseme huku kwetu Ujaluoni, tunacheza wakati wa ceremony ama occasion ama wedding ceremony, vitu kama hizo. Kama nasa kitu yenye tumelack sahii ni support. Ndio hata tunaweza train wale watoto wenye wako wadogo kuliko mimi, tunaweza wa train.
Nyakara chuonyo winj wendi, nyakara chuonya gone gita, omore mai wenda, chonyo chunya mai wenda, okare wuod Omolo mai wenda.